Yeah. What's up wadau na wadau deads? Once again ndo ile siku hapa hivi with I and I Arturo Magix alongside the majestic, the beautiful
This is S.
kama kawa kana kuanga kafupi, katoto fupi round, kijana fupi round. Yeah, good to see you smiling.
I'm always smiling.
There you are. Inakuanga imechangamka. But then you do kwa wale maybe hawajui, S does another segment called Sessions with S. Na unasikia vile inaitwa Sessions. Anafanyanga a lot of ni counseling ama ni yeah, ni kitu mi sijui, ni therapy.
Yeah. Counseling, therapy.
So head over kwa channel yake inaitwa Sessions with S and get to interact, usikie vitu kama zinakusumbua hapa na pale, uko na ka stress kadogo, vitu kwa life inakaa ni kazi songi, enda huko utapatana na content yake hapo uweze kulearn. Mimi nakuanga naye, so napatanga therapy every now and then for free. I don't have to pay.
You should pay.
Pia mimi nalipishwa.
Yeah, you have to pay. Kidogo tu. Kwa nini usilipe?
Privileges. Yeah, ni privileges, si benefits, privileges.
Oh,
Hizo ni privileges.
okay.
So all in all, the other day
Uh-huh.
kulikuwa na inaitwaje, Blood Parliament. I believe uli watch Blood Parliament, eh?
Definitely, yeah.
And ili nini watu sana, ili chokora watu. Acha nitumie the word kuchokora.
Uh-huh.
Kuna watu walikasirika, kuna watu wengine walikuja wakasema, oh, this is Western interference.
Uh-huh.
Me personally, I was irate. Yani nilikuwa nimekasirika. Woo, ungeniona nikiwatch hiyo documentary.
Every 2 seconds unakasirika.
Yeah. So kulikuwa na cha, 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 cha. A lot of reactions. Wacha tu niseme reactions.
Reactions zilikuwa mob, yeah.
Sitaki kujudge, like kupatiana nini yangu. Niseme watu walikasirika ama ilikuwa hivi ama ilikuwa hivi.
Clearly kila mtu alikasirika.
Kila mtu kweli.
Yeah.
So mi nilikuwa X. Funny enough, hiyo documentary ikireleasiwa, I was on X. Na mi si user wa X ati ile. Mi nilikwambia mi ni wa them days. So, si ni wale wa veteran wa Facebook.
Veteran. Yeah.
So but sijui for some reason nilikuwa nimehang around X sana on that day.
Uh-huh.
Ndo nikaona the document nilikuwa nishaiona bado on X, ndo nilikuwa nimeona nini BBC are doing a documentary on that ya June 25th.
So,
Then on that day ikireleasiwa ikanipata tena niko X, iko walikuwa wanasema like was it 10 minutes go live. Na niseme nilikuwa among the first, but we sema makasiriko.
Lakini sasa nani anakasirika first of all? Sisi tunasikia vibaya. Sisi hatukasiriki. We so happy because at least kuna watu walikuwa exposed.
Hakuna mtu alikuwa exposed because mpaka saa hii hakuna kitu ili happen, hakuna mtu ali
Tuliwaona, lakini sasa hapo ndio shida inaingililia kwa hii government. Our take legal actions.
Si side na government, but nataka kucorrect. Hakuna mtu hata despite the fact that kuna hiyo footage, kuna kitu inaitwa sheria, kuna systems zinafuatwa. I remember there's a day tukiwa kwa the same same show Simple Talk, nilikuwa nakwambia the difference between Gen Zs and millennials. Like sisi tulikuwa programmed by the book, yani tulifundishwa this is how things are done. It's a good thing, mostly it is good because unaona what Gen Zs are doing, hii kukuja na kifua haisaidii because you see ni illegal. Hata hakuna institutional change yenye hii vurugu yote inaweza leta.
Uko sure haiku make sense?
I'd say haiku make sense because hakuna mahali walienda kotini kukakuwa na hii imechangiwa, because the law remained the same, parliament remained the same, kila kitu ili remain the same. And that is where nafika kwa hii point ya hii documentary. As much as kuna watu wako hapo na sauti, hizo ni vitu haziko admissible in the court of law, unaona.
What we can do maybe tu ni tusikie vibaya and hatuwezi take law into our own hands, because sasa sisi ndio tuta end up on the other side of the law, which is wrong. So vile na explain hizi vitu, I'm going somewhere, nataka kulead mahali.
Before uende mahali, well, as a millennial, as nyinyi yes, sorry, as a millionaire, wewe unaona nini ingefanyika aside from sisi kuingia kwa streets na kuni, sababu clearly hatusikiki, hata mkisema we polepole hamsikizwi.
Millionaire ama oh,
So the best thing, hata alafu Gen Z hawajui ku go easy on anything. That's just us.
Me, I'd say it should be a combination of Gen Z and millennials, which ndio iko. Hata ukiangalia vile sahii society inajiset up in a way that kuna laws, kuna structures zimebuildiwa, but kuna aggression, a certain amount of aggression yenye inahitajika ndio watu wasikike, unaona? Because for a very long time watu wamekuwa wakitumia loopholes za law kuhepa, unaget? Ushaona mahali mtu aliua? Kwanza mimi growing up as a kid, hizo nini za US, hizo mavipindi, madocumentaries nini, I grew up nazo sana.
Yeah.
So what used to happen, unaona mtu yani alionekana live ni yeye aliua ama everything yani ni yeye at that point, ni yeye, but sasa unapata law, sijui hiyo weapon, there's no way ingeshikwa, sijui vile ilishikwa hivi, si yeye, angeweza, height yake nini, vitu kaa hizo, unaget? So wanasema lack of evidence, unaget? Na hapo hapo ndio sasa kizungumkuti chaja, unaona?
Si hapo.
Si chaja ya kuchaja, yani Kiswahili unajua.
See, yeah, that's the same thing wameapply saizi. So now because it's illegal kuingia kwa streets na kufanya kenye tulifanya,
It's not illegal kuingia kwa street.
hiyo venye tulifanya, okay, tuli overdo.
Let's say kulikuwa na extra force and there was extra force, even more force from their side, and all in all ilikuwa tu damage.
Yeah.
I think ni kitu we should, I don't know, should we move past it?
It was sad.
What is your take as a Gen Z?
No, we can't move past anything. Why should we move past what kwanza? Past the Blood Parliament?
Hiyo past Past hiyo story, we heal, we build a new country. What's your take on everything?
Okay, healing ita take time. Juu first of all watu walikufa pale. Second, tulikuwa tunatetea haki zetu, si ati we were there aimlessly. So alafu tena hizi ni haki zenye bado hawajafanya anything on that. So hakuna vile tuta move on until wafanye whatever we wanted. That's the Gen Z. Yeah.
Okay. And not even Gen Z. Kila mtu ana deserve
That's us. Actually everyone, hata nyinyi mmekubali.
kila mtu ana deserve kufeel like justice imekuwa served to both the aggrieved, to those who lost their children, to those who lost their friends, to the pia ma MP waliface trauma.
Yeah.
Unajua they saw death.
Waliona, unajua kwanza nakumbuka tukiwa street. Unajua those people walitumia kaujanja kengine kaujinga, walikuwa wanasafirishwa na ambulance.
Ambulance.
Funny enough, hiyo time watu walikuwa all over the place. So watu wako wanafikiria hawa watu wako ndani ya ambulance.
Oh yeah, hawako wana load hizi ambulance.
Na literally hizo ambulance zinapita tu mbele yetu like this.
And it's sad that watu walikuwa wana die, wanahitaji hiyo ambulance, but
Eh, hii ambulance alafu mnatumia kusafirisha watu wenye wanakubali sijui nini huko ndani. Yani
such
wow, it's crazy yo.
is it the corruption in the system? Yani si corrupt in terms of ati zile finance, yani hiyo hii system hai make sense.
Yeah, it's corrupt. Tena si corruption, hiyo ni inhumanity literally.
Hai make sense at all. And ina bo, especially if you're a normal mwananchi, kuona that sisi ndio tunahitaji zile services sana, but unajua kama hawa, wacha niwaite the bourgeois, juu hao ni bourgeois. The bourgeois wako na ability na capability ya kuafford the best resources in the land and beyond, hata abroad.
Of course.
Unapata ngaa watu, mtu anashikwa na homa ameenda India, unapata huyu mtu kidogo anasikia kujikuna ameenda sijui wapi, una get? But sisi una and kwanza on this account I'm going to give a true story, something that happened to me. Unapata we need these services but hatuwezi zi afford. So There was a time nilikuwa mugged na wakora. Kwanza ni sina wakora na watu wa Manchester because
Unataka wajae hapa.
Nilikuwa na watch a match and unajua of course kwa ball lazima kuna mdomo. So apparently mi si ule mtu I had just moved in there, not such a short time, but kuna ile bado area watu hawajajua huu ni mmoja. So watu wakarusha mdomo, na mi when it comes to football, mdomo tukianza kufungua hivi, siwezi kaa hivi nisikie timu yangu inaingililiwa.
Pia ulirusha. Maybe ulirusha vibaya wakasema wewe
Hapana, walikaa wakaona dread wakajua, hawa rasta.
tutakushika huko mbele.
Nilisikia mahali mtu akisema warasta wanakuanga na pesa. Ay, sasa sijui hiyo ni notion ilitoka wapi. The last time I saw, mi nilikuwa najua amen, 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 I receive.
So unasema amen because yeah, wana speak blessings on you.
So the last time mi nilicheck, warasta wanakuanga viewed very negative. And I feel very happy, eh?
Wamechange narrative.
Narrative imechange ati siku hizi warasta ni watu wako na pesa.
Wow.
Warasta ni watu peaceful, like ukiona mrasta unakuanga ile easy, unajua mtu mcool nini. So nilikuwa naendelea nayo story. So nikitoka hapo I was mugged and it was late in the night, eh? There's no way ninge access facility. Unaona, ilibidi nifike kwa nyumba. Nifike kwa nyumba ndio nijue vile tena nitafika hosi tena. Tena hiyo bado kwenda hosi ilikuwa shida. The only public hospital around imefunga, like kwanza
Yeah, actually 24, wanasema 24/7.
24/7.
They operate.
Kwanza wacha kwanza, kuna kitu ilinikasirisha sana. Nilienda public hospital, hospitali, nurse amesoma miaka 8 university, alinipatia pamba nijaze kwa mdomo hivi ati iwache bleed.
Yo, it works. Unajua, let me tell you vile ina work. Hiyo pamba alikuweka ndio kusuppress ile pressure ya damu. Alikuwa kwa mdomo akakwambia, sikiza, alikuwa kwa mdomo akakwambia ume, ukauma, si ndio?
Hapana, nikienda hospitali
Hapo hakuna vile vingine ungesaidika. Ulikuwa una overbleed. So the first aid angekufanyia ni kukuweka hiyo pamba kwa mdomo.
Nikunipea pamba nikule.
Au kuwa unakula, kwani ulitafuna kwa meza? Walikuweka kwa mdomo ndio hiyo pressure uliambiwa uifinye na nguvu, ndio hiyo pressure isimame, damu iache kutoka sana, ndio usaidike.
Unajua mimi naona ukienda hospitali unafaa unareceiviwa hapo. Hii ni emergency.
Wakubebe na ile ka ha yo
Nimekujiwa hapo rrr, ha, hivyo, wamekuja na hizo zinaitwaje hizo za kuchoma choma, rrr, is the bleeding, lala hapa. Wamekimbia na hiyo kitu.
wewe una watch movie mingi.
Si ndio hiyo ndio inaitwa emergency. Kuna series ilikuwa inaitwa ER. Emergency? What?
Why?
I can't remember ER. So inafaa hivyo, nimereceiviwa, nimekaa hivi.
So wewe juu una bleed
Tulia, sijamaliza. Nimewekwa hivi, nimewekewa ile oxygen mask hapo. Hiyo ndio service. Sasa nafika kwanza, nasa ana usingizi, ananiambia hakuna daktari.
What was the time? Hiyo time ilikuwa saa ngapi?
Boom. Iko aya, kuna saa ya msiba.
Hakuna, but ilikuwa saa ngapi?
Kuna timetable ya kuwa mgonjwa.
Jibu swali, ilikuwa saa ngapi?
It was late in the night, but is there a timetable to get sick?
Yeah, there is no, but at least alikushughulikia, si alichangamka.
Hakunishughulikia, alinipatia ni pamba niweke kwa mdomo.
Of course, hii ilikuwa first aid.
And
Ndio after hapo wajue what's next.
aya, compare to nikaenda a private hospital hapo, because niliona hapo clearly I'm going to die.
Public hospital, kitu ya kwanza, hakuna pesa yako unalipa pale. So it's none of their fucking business.
The government, hiyo pesa tunataxiwa left, right, center ndio tuweze kuenjoy services same, ndio tuweze kuenjoy services same na private institution.
They don't care. They don't care.
Huh? Yeah, so unaona such is the hiyo sasa. By corruption I don't mean ile ya kuiba pesa, but the system is iko tu na shida, ina either ibomolewe, ijengwe or something, they should do something.
I get it. Corrupt. It's cooked.
So tulikuwa kwa Blood Parliament.
Yeah.
I was just giving my account of how I almost died, how I was almost fed cotton and I'm dying. Mtu anaenda na gunshot wound, anaambiwa kula pamba.
Unaona?
Tukule pamba, pressure itulie.
By the way, unajua kukula pamba has a very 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 bad connotation.
Yeah, it's bad, but
Kukula pamba inamaanisha kudedi. So una imagine unapewa then like
yeah, I know. But sasa that was the only thing wangefanya at that time.
niliregret sana kuenda huko.
But ilikuwa emergency purposes.
Well, niliweza kutibiwa pale nilienda sasa kwa private, hata before walipishe. Mind you, a private hospital is money oriented, but walinichukua kwanza, unaona, nikaambiwa kuja lala hapa, hebu tuone, nikapakwa sijui nini kidogo kidogo
That's private. Umetoa, una cash out.
kidogo, si kidogo, but unaona walinitibu kwanza.
Ulilipa pesa kidogo? Haukulipa pesa kidogo. Exactly. You paid for your services.
I did, but they took care of me first. Unaona, hata ile concern ilikuwa, it was so different, unaget? Yeah, so the reason why naongea hivi na ni juu nilikwambia I'm heading somewhere, na there's a reason nilianza na Blood Parliament, cause one, the main villain kwa hiyo kitu ilikuwa the police, the wale watu wanafaa kutuchunga.
Yep. Okay.
Those were the main villains. And after that, last week, and I guess pia ni as a result of hiyo Blood Parliament, kuna clip ili emerge kwa internet. Mtu ameenda kwa duka, huyo dem anauza kwa duka, polisi alikuwa ameendea deni, and then huo nini akamkataza, akasema, "Oh, siwezi wapatia, si mliua ati kwanza huyu," mpaka wanaweka I think there was a picture hapo, eh.
Yeah, of him. Actually, ni kama ni mtu anajulika, alikuwa wale frontline.
So take yangu ni hii: tumedehumanize polisi to which extent?
I think wao ndo wamejifanyia wenyewe, not us.
Ama tumewademonize aje?
Yeah, ni wao wenyewe wamejifanyia. Because hata kama ni training, hata kama una work na rules na orders, be human. Yani unaona, uliona hiyo clip vizuri ya Blood Parliament, ndio?
Ya, niliona hiyo ya Blood Parliament.
Uliona the shooters venye walikuwanga wana behave. Yani watu wanakimbia, hawakuji direction yenye huko ati useme it was for self defense.
Unajua in your own,
Wanaenda the other direction. But why are you shooting?
but unajua ni threat.
That was bad.
Okay, na sijui how accurate, okay, I guess it is accurate that ule mse fulani mwenye alishoot watu wakiretreat alikuwa soja. And mind you, thinking ya soja ni ati yako kwa battle.
Yeah.
So sa ile enemy anakimbia, ule kumbuka bado ule ni enemy, eh? Unafaa annihilate, and maybe hiyo ndio, hapo ndio psychological dispensation yake ilikuwa, una get, like that is the enemy, unaona, compared to the police. Uliona police hata huko kwa street, kwa barabara, sa ile protesters wanakuja, to some extent wali retreat, hawakutumia ile force. So why at some point, mbona imefika ile point sasa force imekuwa tu mingi, unaona? Unaona, so as much as unasema ni wabaya au nini, consider one, wali hawaku react na force sa ile protesters wako huko kwa barabara, those are the police, na walikuwa na hiyo option.
Ah, ah, usiwatetee hapa. Unaona sisi tuko hapo kwa shooting. Sawa. Mbona ana firearm sa ile mtu anaenda the, unajua kama anakuja direction huko ina make sense. But to the opposite direction, wachana na huyo mtu. Na hiyo ni common sense.
Mi naweza mtetea na ground ya job.
Juu ameambiwa afanye hivyo.
Job.
Shoot to kill.
Oh. Okay, I don't know kama ameambiwa shoot to kill, but
Shoot to kill. Yeah, that's definitely what they do.
anyway, I think mimi pia niko na take yangu na nitaisema before tumalize.
Mimi hawa watu siwezi watetea.
Lazima nipate ka segment ka at least 2 minutes of niongelee kwanza
Wow. Watetee, kama unawatetea utatoka hapa.
mimi nitasema chenye nitasema.
Okay. Mimi wacha ni na si kuongea kwa ubaya ama nini.
Nini?
Mimi a police, mtu yoyote ako na uniform.
So
Hao watu wanakuanga wanaworkingi under
it's as if akivaa ile uniform anakuwa something else,
something else. Juu huku nje they're totally different. Kuna wengi sana najua from home. Akiwa na uniform ni mtu different na akiwa civilian.
And unajua ule mtu bado kwa nyumba yake ni baba, ni family man, ni mtoto wa mtu, ni mzazi wa mtu.
Yeah, of course ni normal human.
Yeah, so all in all, I think The hate, kuna hate bas. Sasa nimepata the right word.
Hate.
Kuna hate towards the police. Na mimi nilikuwa najiuliza, sisi pia tunashindwa kuwa understand. Kuna ile lack of understanding between civilian na polisi yenye sasa imekuwa ni kama tumedemonize polisi,
Yeah, tuwaelewi pia wao. Yeah, kuna vile unajua kwao wako kwa kazi.
hatuwaelewi,
Yeah, anafanya kenye anaambiwa job. Na hivyo ndo wametrainiwa kufanya vitu.
kwani ana akili?
Hapana, si ati hana akili, ako na akili. But sasa vile akiambiwa shoot to kill, haunanga choice. Hapo una choice. Unafanya tu kazi juu umepatiwa hiyo kazi na lazima ulipwe. Hao pia wana strive, wana struggle to survive hapa nje.
Haya,
And that's the only thing they know how to do.
so after that clip, unajua mi by the way sijui nini yangu, nasikia watu wakisemanga algorithm yangu ya social media inakuangaje. Moments after kupata hiyo clip ya huo shopkeeper akishame huo polisi, so hiyo clip ilinifanya nikafeel venye sasa nimekuuliza swali, are we really being fair to the police?
Unajua saizi right now, before you continue, right now tuko na frustration na hao watu. Tukikumbuka it's just the other day kitu imefanyika. So hizi frustration ndio maana unaona huyo shopkeeper alikuwa lady, si ndio?
Yeah, she was a lady.
Huyo shopkeeper alikasirika akikumbuka what happened and why tulikuwa kwa street kwa nini.
Yeah.
So akikumbuka hiyo kitu, hiyo frustration ikikick in, hataki kuona huyu mtu hapa
Actually alisema, yeah, I think kwa hiyo clip anasemanga, na nitawachezea hii clip for a second muisikie, muone what is going on.
for a second.
Yeah, so mmeona.
It's frustration. Alafu hapa ni survival ya vile maisha iko, economy, si ndio? Hiyo ndio tulikuwa tunapigania sana. Then this guy ako kwa streets anashoot watu, alafu anakuja kwa duka yako kukukopa pesa gani? Ile nyali I make sense.
Ah,
Hata mimi ningefanya tu the same thing, singemshame, but pia ningekataa literally hapo, mi ningekataa.
by all means, hiyo kumshame, hiyo kumshame iko tu sawa, nakubaliana.
Iko sawa na yeye.
Hata mimi ningefanya the same thing.
Of course.
Now moments after kupatana na hiyo clip, vile nimekuambia algorithm yangu ni funny, nikakuja nikapatana na clip ingine, nataka muone hii clip. Aya, sasa umeona vile huyu polisi ana behave. Polisi mtu ni raia wa kawaida, yaani mpaka unashikilia hivi gari unakanyagilia kichwa,
Bye. Huyo sasa tutasema aje pia?
unaona the police, yani what nataka kusema, kutetea polisi ni ngumu.
Huyo pia mnatetea? Ni ngumu.
Kutetea polisi, yani raia mtu ni mnyonge, uko na uniform, ashalala flat, unamkanyanga mpaka unashikilia gari ndio uongeze force.
Ni ngumu. Mwenyewe mzito ako hapo juu yake.
Mtu mwenyewe kitambi hivi, mi nashindwa. Aya, hiyo ndio kazi ya polisi. Juu growing up, mi nakumbuka nikiwa primary nikifunzwa, nilikuwa naambiwa polisi ni mtu mzuri, polisi anafaa kukuguard. But growing up it's imekuwa something else. I'll give an account of myself, eh? There was a time nilikuwa nafanya kazi ya DJ Eastlands. So mi nimetoka club usiku. Unajua maisha ni ngumu kama kawaida.
Definitely.
So of course kuna fare nilikuwa nayo, but nikajiambia si mbali na mahali naishi, ni walking distance.
Unaweza trek.
Wacha nifanyaje? Wacha nitembee nifike, at least hii fare naweza supplement kwa breakfast, kwa nini, una get. So nimetembea vizuri vizuri vizuri, like around 50 meters from where I live, nikakuja nikasukumwa. Unajua nilikuwa natembea hivi kwa pavement pia nikiponda mawazo nini, nikasikia nimesukumwa, boom. Sasa ile unajua lazima uta stumble. Sasa unajua wewe unajua kimeumana, huu ni mkora.
Unexpected.
Kugeuka hivi naona karao amesimama.
Ni karao.
Kumbe hapo pali ananisukuma wameficha gari, wameficha hivi gari kando isionekane. Hebu angalia hizi tactics wanatumia. Mtu ameficha gari auiweke kwa barabara, kwani we ndio we ni mkora, mbona polisi ajifiche?
We ndio mkora, we ndio mkora.
Then ananisukuma, huo mwingine naye anakuja ananishika hivi niingie kwa gari.
Ukijaribu kuuliza ati, "Oh, nimefanya lo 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 lo," sasa hapo ndo umekosea, unapiga ngwa makofi zingine ra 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 ra, unaona?
Nimefanya ndio sasa unakosea, utajulia mbele, unaambia utajulia mbele.
So mimi nafaa nikaeaje nihurumie karao?
They are very ruthless, kitu ya kwanza.
Mi wacha niwaambie, first of all, mi hata I have a friend tulikuwanga tunatembea na yeye pia, yeye alikuwa ana speak my language. Huyo jamaa aliendanga akaingia kwa discipline forces pia, yeye akakuwa polisi. So there's a time like hatujaonana for like a year, akakuja akanitafuta personally, tukakaa naye. Ule ni beshte yangu, that's why nakwambia hapa hivi kuna kizungumkuti. Ule ni rafiki yangu, na mind you, mi nikikaa na yeye hivi sikumview hivi, mpaka akaniambia, hata mi najua upendi nini, aupendi karau, lakini leo uko na mimi. And in his face mi nilikuwa naona yenyewe huu mtu ana feel the indifference yenye niko nayo kwa polisi, but pia ananiangalia as a friend, na it's as if ilikuwa inamuuma, unaona? And hata mimi after and mind you, tulienda naye kwangu tukakaa vizuri, nilimtreat poa, it never crossed my mind.
Unajua ni vile mlikuwa na ka relationship fulani, mlikuwa mabeshte from the start, so
And hata saa hii once in a while mumpigia na, but it's been long since nimcall, unaona?
yeah.
But yani kulikuwa na hiyo, mi sijui ndakwambiaje, hiyo vita between mimi na mimi, unaona? This is a police, this is my friend. So nikiwa na yeye mi nilimbeba kama rafiki, but nikitoka nione polisi mwingine, ayayayayaya, naona ibilisi na macho.
I think unasikia, I think watu hata hiyo uniform inawapatianga, sijui, I don't know how to put it, but wana feeling like they can do anything with that uniform.
Wacha nikupatie.
It's a shield. Juu huyu mtu anaweza akaenda huyu mtu hata ako na ruhusa ya kukushika anyhow, ako na ruhusa ya kukupeleka mahali anataka, ako na ruhusa ya kuchukua hongo vile anataka na haulizwi na mtu. There's a time Mr. Njuguna alikuwa job tu, pilika pilika zake za kazi. So alikuwa amebeat hiyo time, akasema wacha atulie mahali arelax kidogo, akasongesha kiti nyuma akatulia. Hata before hata afunge macho, who alikuwa surrounded. But God knows who, hata walitoka wapi. Guess wamekuja na gari gani?
Hao wanaitwa
Subaru. Ukiona watu wamekuja na Subaru unajua who they are.
by the way, polisi tunafaa tuwa rename.
Wacha nimalize.
Okay.
So now si wamekuja wamemsurround and it's like, what's not happening here? Wamwambia atoke nje, nini nini. Oh, sijui unajua this area watu walikuwa wamefanya, kuna mtu ashaiuliwa hapa, so okay, na hamja indicate, mtu atajuaje mtu aliuliwa hapa? Tena hata mtu aliuliwa hapa, mi nilikuwa wamemchukua mbio mbio. Sasa hata aendeshi gari yake, anapanda yao, alafu mwingine anakuja na hii yake, ama I don't know what happened, sijui mwingine alikuja na yeye kutoka kwa hii, but alikuwa wafollow kwa station, yeye anafaa ende na wao.
Wanafaa wafuate. Oh, so mmoja anaingia kwa gari yake anawafuata.
Yeah.
Okay, yeah.
And also kumbuka hawajampatia the whole statement, hajui what's happening, alijua hajui hata makosa yake ni gani.
Ajui makosa yake ni gani.
Amefika huko amechanganyikiwa na shanga ameshikiwa nini. Before he knows it, ashaitishwa 30 Gs.
Oh my, for what?
Out of for what?
For resting, for resting.
For what? Hata yeah.
Juu ya kupumzika.
Mi nakwambia nyinyi ni wazuri, Gen Z hawakubali vitu kama hizo. No, ndio maana sisi tunachukia watu juu vitu kama hizo zitatu zinaumiza watu, unaona?
But
Umetoa pesa kama hiyo out of the, yani hata hukuanga na hiyo pesa, but you had to hustle for it. 30 G's gone. All for what?
Unaona alikuwa ameshinda hapo, amezunguka, ame struggle, amechoka hata, unaona?
Hata maybe hata ni kazi maybe alikosa akasema acha nitulie hapa nitapata mteja wa kwenda hivi.
Wacha nitulie. Na angekuwa ati ni nini, angeenda maybe aingie kwa hoteli arelax, unaona? But hawezi, inabidi hapa juu ile effort na ile nini amefanya.
Alafu
Aya, kidogo wacha nikupatie incident ingine. Nimekuexplain hivyo vile nilisukumanishwa nikashikwa. Sasa kuna the same same day nimeshikwa, ndio ujue hawa watu kuwatetea ni ngumu.
Sana.
Mimi na recount tu, na hii yote ni ukweli. Si tumeshikwa sasa, umekaa kwa hiyo gari yao inaitangwa Mariamu.
Mariamu.
Mariamu. Nimekaa hapo hivyo sana, ngoja gari ijae. Unajua wanajaza gari kama squad vile unaweza jaza Umoina.
Wateja waingie waingie.
Mi nakwambia nini, kuna dem huwa hata hakukuwa wa Eastlands, amekuja Uber yake imemweka hapo vizuri. Sasa ni ile ameshuka, Unajua lazima ashuke.
Yeah.
For some reason sijui mbona alilipia nje ya cab, because normally unafaa unalipa ndani then unafungua.
Yeah, unafaa unalipia ndani, natoka.
So ako hapo na simu, wanaulizana na mtu wa Uber. Unajua what happened? A lady cop alienda akasimama hivi nyuma yake. The moment wamemalizana hivi kulipa, akaambiwa kuja ingia hapa.
Ingia hapa. Alikuwa ashukishe kwa gari ingine.
Mi nakwambia haya, the same same day mama ameshukishwa, ako mpaka na uniform ya alikuwa anafanya kazi airport, ameshukishwa na gari, na wameona vizuri hii ni gari ya job imeshukishwa.
Staff bus.
Walichukua huo mama wakaenda naye station. Tumefika station, anapigia bwana yake, bwana yake amekasirika juu anashindwa hii masaa ati umeshikwa na polisi aje ukifanya.
Aje. Ukifanya ulikuwa hata wapi saa hiyo?
Bwana amekasirika, huyu bibi ni kulia analia juu sasa bwanake anaanza kumfikia vibaya.
Yeah.
Unaona, na hizi ni vitu hawaoni. On that day yenye walinishika, cause kesho yake ningefaa kurudi job, I had to spend the whole day nikijua vile nitatoka. Nili lose gig.
Yeah, ita lose vitu mingi juu sasa hiyo ni time yako yote.
Unaona?
Alafu unajua inakuwa ukikosa nasa kama Mr. Njuguna angekosa kucomply na vile wanataka, repercussions ni mbaya. Kumbuka kuna watu wengi wako jela na hakuna kitu wamedu. Unajua hivyo?
True.
Kidogo kidogo hivi angepelekwa hivi hivi na ambiwa sasa mzee, tutakufungulia kesi kwa sasa unapelekwa kwa koti na hata hujui hata unafunguliwa kesi ya kufanya nini. Kidogo kidogo before you know it, hakuna kitu inaendelea, ushaekwa ndani. Wewe una join committee, wewe kazi yako utakuanga tu ni kulima na hao watu wa committee. Hakuna, yani wale watu sielewi mali roho zenu ziko, but if you're a cop and you're watching this, do something.
Style up. Mi niko na mabeshte wengi, maafande.
Style up.
Kama hiyo ni tabia yenyu, eh? Hiyo ni tabia yenyu, hiyo ni mbaya, mjue mna tabia mbaya.
Ama ni nini?
Sitaongea vibaya, lakini
Ama ni hiyo training. Unajua wanaendanga training ingine ya kifo, lakini hapana. Army ndo wanaendanga training deadly.
by the way, kama kuna polisi anaona, nilisikia mnakulanga shonde, hebu mtatuambia
Au! Ew!
kwa comment section. Mtuambie kwa comment juu hata wewe sijui nika juu hata ni kama hata wewe usikii hata kuongea, wanaongeanga tu mafi.
We wakifanya nini? Training. Hiyo kazi ikae. Oh no.
Anyway, iko hivi, tungetaka kujua kwa wale watu wana watch Simple Talk, kule mtu atakama across mwenye ataisikiza up to this point, eh. Mimi in my own opinion, F the popo. Mimi naweza taka kujua take yenu, especially wale watu mko na budako ni polisi, sistako, your family, yeye ndio breadwinner.
Hata wewe mwenyewe.
Of course take yako ni different, but obvious pia uko na take na unajua the things that go on. Hiyo ndio ningependa kwanza sana sana kupatia perspective ya family. Unajua, it's your dad, it's your mom, it's your sister, your brother, ana provide hii pesa hii yenye si tunaongea hapa vibaya, ndio ina keep moving. Ningependa sana kujua the other side of the story, but as for my side of the story, that's it for today guys. Kumbuka, this has been Simple Talk with I and I Arturo Magix alongside the majestic, the beautiful. This is S. Alafu kumbuka kuna Champ Logan Studios, lazima to mention Champ Logan Studios in conjunction with Magixame Enterprise. Kama unataka, uko na content yote ya media, documentary, event, wedding, maybe uko na clips unataka zieditiwe, uko na seminar, kuna corporate events huku najua zinakuanga mingi, tafadhali reach out to Champ Logan Studios. Niliwaambia anyone una contact Magixame or Champ Logan na unatafuta the other party, utatupata. Ukicomment kwa hii video utatupata. Ukienda kwa Instagram, TikTok, Facebook utapata Champ Logan Studios, utapata Magixame Enterprise. Reach out kama unataka kufanyiwa advertisement, reach out to Champ Logan Studios. Alafu kuna another partner mwenye ameenable hii video ikuwe success.
Rodiwe Property Management.
Yeah.
Dealers wa mashamba na all construction materials wako located in Rongai. They have lands in Rongai, Tuala, Tinga, Baraka, hizo places zote zenye surround Rongai, pia Kiserian. Na hizo ni ziko kwa places ziko well developed. If you know Rongai, well developed, so meaning kuna shule, kuna churches, kuna everything around. So So it's an ideal, hizo ni ideal plots utazitumia for commercial and residential.
And residential and by the way, kama hujatembea Kajiado, tembea Kajiado uone, man, this place ina grow. I remember it took me a while kwenda Kiserian, na kuna time watu walikuwa wanauziwa land Kiserian.
Yeah.
But back then Kiserian ilikuwa inakaa the end of the world.
I know.
Hey, nilienda huko nikashangaa. Watu wa imedevelop.
Imedevelop.
Alafu kuna these beautiful places za kuvisit, unaona kina Ole Tepes, kuna Ole Polos.
Yeah. Hey, Kajiado is so beautiful. But the only thing with Kajiado, the only thing with Kajiado is so perfect.
Yeah, alafu the scenery, unaona?
Lakini sasa politicians wa huku pia nyinyi tutawa call out siku moja. Do something about this area. Mnatesa, yani huku hii ni lete, unajua hizi ni one of the biggest cities za kitambo. Inafaa kuwa well developed. Ziko pamoja na Kitengela. Have you seen how Kitengela is right now? Kitengela ni iko na kila kitu sasa, hata biashara zinaendelea.
Hata Kiserian imegrow.
Hata Kiserian imegrow, but sasa they need to do something kidogo.
Anyway, thanks for watching, guys.
Ciao.